Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bunge limepokea na kuanza kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira iliyowasilishwa bungeni na Dr. Selemani Jafo, na ameliomba bunge kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 54 102 milioni na 84 elfu. Michango imeanza bungeni na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, na nitachangia upande wa fungu 31 idara ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la mazingira kwa umuhimu wake ni jambo ambalo mpaka sasa mimi naona hatujalipa umuhimu wa kutosha kama ambavyo linastahili. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nitaje sekta ambazo zinaathirika kwa namna moja au nyingine na swala la mazingira kwa namna zozote zile. Sekta ya maji, sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya miundombinu na uchukuzi, sekta ya nishati, madini, mifugo na uvuvi, utalii na maliasili, viwanda na biashara, teknolojia, elimu, and the list goes on. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapa tulipo sisi, kila mtu mbunge anayewakilisha jimbo analotoka kwa namna moja au nyingine hawezi kukwepa kuzungumza swala la mazingira, lakini na sasa hali ilivyo, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha kwamba upangaji wetu na mgawanyo wa fedha katika bajeti zetu za miaka ya fedha kwenye suala la idara kwenye sekta ya upande wa maendeleo, kwenye upande wa mazingira, hatujatendea haki sekta na idara ya mazingira kama ambavyo inastahili. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nitaje kwa mfululizo miaka ya fedha mitatu mfululizo fedha za miradi ya maendeleo zimetengwa kwa kutegemea sana fedha za nje katika kiwango kilichokithiri. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2021 na 22 Bunge liliidhinisha shilingi bilioni 2.979, lakini asilimia 86.54 ya fedha hizi zilikuwa ni fedha za nje, sawa na shilingi bilioni 2.570. Lakini pesa za ndani zilikuwa milioni 400 tu, ambayo ni sawa na asilimia 13.54 fedha za ndani, ndio hizo pesa zetu. Lakini mwaka 2022-23 Bunge liliidhinisha shilingi bilioni 18.642 jumla, lakini fedha za nje zilikuwa asilimia 98.5 sawa na shilingi bilioni 18.360. Lakini fedha za ndani ambazo za kwetu zilikuwa asilimia 1.5 sawa na shilingi milioni 282 hivi. Hiyo ndio pesa yetu sisi. Lakini mwaka huu wa fedha serikali imeomba shilingi bilioni 16.656, lakini tunategemea shilingi bilioni 15.056 fedha za nje sawa na asilimia 90.4, lakini fedha za ndani za kwetu sisi sasa ni shilingi bilioni 1.6 pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari ya kutenga fedha kwa kutegemea fedha ya jirani, fedha za wahisani, fedha za nje ili upange mipango yako ni sawa sawa na sikukuu imefika, unataka upike pilau, lakini wewe una sufuria na mwiko. Unategemea kila kitu pamoja na nyama na kuku na kila kitu unategemea kutoka kwa jirani. Jirani akiuguliwa, jirani amefiwa, jirani anapigana vita, wewe huwezi kula. Mheshimiwa Naibu Spika, athari yake ni kubwa. Labda nikiongea hivi unaweza kuona ikawa lugha nyepesi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe mfano. Mwaka 2017 mfuko wa Green Climate Fund GCF ulitenga fedha kwa ajili ya climate change, mradi wa climate change wa mkoa wa Simiyu shilingi dola bilioni 100, dola milioni 187.7. Lakini fedha hizo hazikuletwa, zikaanza kuletwa mwaka 2020. Kutoka mwaka 2017 athari zimetokea, mradi umefanikiwa kupita kwenye vigezo vyote vya kupewa fedha, lakini fedha imeletwa mwaka 2020 kwa sababu anayetoa fedha ndo anayechagua wimbo. Athari za mkoa wa Simiyu, watu wa mkoa wa Simiyu, athari zilizosababisha wapewe hizi fedha bado zinaendelea, lakini kwa sababu tumeomba fedha kwa watu, kwa wahisani, na ni kitu kizuri, sisemi kwamba nabeza kwamba haifai kupewa fedha za wahisani, Lakini kutegemea fedha za nje kwa kiasi hiki zaidi ya asilimia 90, maana yake unashindwa kutekeleza miradi yako kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, sekta nyingine zote nilizozitaja hapa za wizara hizi zimetengewa fedha za ndani,
Taarifa. Taarifa.
Taarifa,
utekelezaji wake unategemea hizi fedha.
Taarifa.
taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hata hizo fedha ambazo mradi unatekelezwa kule Simiyu ziliombwa kupitia Save the Children Fund tawi la Canada. Kwa hiyo hoja yake ni ya msingi sana kutenga fedha za kutosha hata hapa ndani.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mtu anafahamu umuhimu, kitu chako ukikiona cha umuhimu utakiweka first priority na utakitengea fedha. Bahati mbaya sana serikali inapeleka fedha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwenye miradi, kwenye sekta nyingine ambazo nilizitaja hapa ambazo zinaathirika kwa namna moja au nyingine na mazingira. Lakini fedha hizi utekelezaji wake pia unategemea stability ya mazingira. Kwa hiyo tunashindwa kutekeleza miradi ambayo serikali imetenga fedha nyingi kwa sababu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na athari za kimazingira. Kwa hiyo tunasababisha kupoteza wakati mwingine rasilimali za nchi kwa sababu hatuja prioritize kutoka kwenye vyanzo vyetu vya uhakika ambavyo ni vya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nitoe mfano mwaka huu ili tuone umuhimu wa kutenga fedha kutoka vyanzo vya ndani. Mwaka huu wa fedha hizi shilingi bilioni 1.6 ambazo ndio chanzo cha ndani, asilimia 9.6 ya fedha za ndani kwenye mwaka huu wa fedha, hizi zinaenda kujenga vitu vya msingi sana. Wameongea watu wa kutoka upande wa pili wa Muungano. Tunaenda kujenga kingo ya Mikindani Mtwara, lakini na Sipwese Pemba kule. Kwa hiyo unaona umuhimu kama tutakuwa na project za namna hii ambazo zinaangalia palipoathirika zaidi na kuenda kutafuta namna ya kusolve pale kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani, tutakuwa sisi ndio tumetoa fedha na wimbo tumechagua sisi, manake tunaenda kutibu athari ambazo wananchi wanaziona moja kwa moja za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, labda nieleze, nizungumze jambo la pili kwenye climate funding. Mheshimiwa Naibu Spika, Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la kushirikiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC wanatumia Green Climate Fund kwa ajili, ndio mfuko mkubwa ambao wao wanautumia kwa ajili ya kufund project za masuala ya climate. Lakini sisi nchi yetu, taasisi za serikali hakuna hata taasisi moja ambayo iko accredited, haipo. Sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio nchi ambayo ina miradi mitano tu kupitia Green Climate Fund, lakini Kenya wana miradi 16, Uganda wana miradi 10, Rwanda wana miradi 9. Sisi tumeshindwa kuzisaidia taasisi zetu ambazo ziko chini ya serikali kupata accreditation ili tupate hizi fedha. CRDB peke yake ndio wamepata accreditation, lakini mnakumbuka CRDB wanafanya kwa njia ya mikopo, sio grants. Sisi taasisi zetu zinatakiwa zipate fedha.
Asante, asante. Kipengele ya pili. Waheshimiwa, mchango wako Mheshimiwa Nusrat ni mzuri, isipokuwa sasa tujielekeze wahisani, kwa nini hawaleti hizi pesa? Wahisani wanaweka ahadi, sababu wao ndio wanachafua mazingira. Sasa kuwe na mkakati wa kuzidai hizi pesa, sio kusema tuziache hivi hivi tu. Kwa hii sio wahisani, ni obligation na commitment ambayo nchi ambazo zinaharibu mazingira zimecommit. Afrika inachangia 2% tu ya uchafuzi. Kwa sasa ungekuwa unajenga, kwa nini hawatuletei? Unazungumza na waziri wa mazingira na kupa tiketi, tunakwenda unagombania hela zetu kule. Umeelewa?